Kwa hiyo wakurugenzi, mna taasisi nyingi Unguja na Pemba. We mkurugenzi kwa mkurugenzi wa utumishi sio Unguja, mkurugenzi wa utumishi ni Unguja na Pemba. Kwa hiyo pitia vitengo vyako vyote, lakini ikifika tarehe 10 uwe umeshawasilisha panapostahiki, ili wenzetu wa utumishi waweze kuyafanyia kazi na hatua zichukuliwe kurekebisha pale ambapo pametokea mapungufu. Kwenye hili wananchi watakuwa na wasiwasi na wafanyakazi, na baadhi ya wakurugenzi wa utumishi, msije mkababaika. Inawezekana kwenye mshahara huu mtu alikuwa anastahiki kulipwa kiasi kadhaa, kwa bahati mbaya hakukipata kile. Tulikuwa tuna utaratibu huko nyuma, nasema hatulipi area, si ndivyo jamani? Ndio kwa zamani, mnajua hilo, ndivyo. Hii ni haki yake, lazima ilipwe. Tena hatuna haja ya kusubiri ukasema nitakuja kumlipa Disemba. Kiwango hichi kilipowekwa serikalini na Mheshimiwa Rais alielekeza na ikawekwa amount, wenzetu wa Wizara ya Fedha wakatafuta fedha, wakaahidi kwamba fedha hizi zitapatikana na zimepatikana. Wamefanya kazi nzuri, zimepatikana. Kwa hiyo fedha zao zile zipo, tusije tukawasumbua. Nisisikie mkurugenzi yoyote anamsumbua mfanyakazi ambaye anastahiki kupata ile haki yake, hata kama ni 1000 haki yake alipwe. Taratibu za kulipwa wenzetu wa Wizara ya Fedha watakuongoza kwa mujibu wa utaratibu wa kifedha ulivyo, lakini hili lisije likawa kikwazo. Nasema hivyo kwa sababu wako watu wana viwango vikubwa sana na hawakuvipata. Hapa watu wameogopa kusema wengi, hawakutaka kusema kweli, lakini hata hayo malalamiko yaliyo kutoka hapa na taarifa aliyotoa katibu mkuu huipati asilimia 40 ya changamoto. Kwa hiyo hili lende likatekelezwe kwa umakini na uaminifu mkubwa, kwa msingi ule ule aliokusudia Mheshimiwa Rais ya wafanyakazi wafaidike katika nyongeza hizi ambazo serikali imeelekeza. Na kama kutatokea kitu chochote kinahitaji clarification, wenzetu wa utumishi kuweni makini katika kipindi hichi, timu yenu iwepo ya kutoa ufafanuzi ili watu waelewe kile ambacho wanastahili. Tukiruhusu malalamiko, na ndio tumeruhusu, yatakuja mengi. Naamini malalamiko yatakuwepo, mengine hayatakuwa na msingi. Msiruhusu malalamiko ambayo hayatakuwa na msingi, lakini yaliyo na msingi lazima yashughulikiwe. Tunataka hivi mwezi wa 8 tuwe tumemaliza matatizo haya yote, halafu tu move forward. Swala la mishahara tuwe tumemaliza, tufanye kazi. Sasa mishahara imekaa vizuri, twendeni tukawasimamia wafanyakazi, sasa tufanye kazi. Hatuna malalamiko tena hapa, kilichobaki ni kuchapa kazi. Ni matumaini yangu kwamba sasa wakurugenzi na makatibu wakuu na mawaziri, taasisi zetu tutazisimamia effectively, kwa sababu issue ya maslahi imekaa vizuri. Mfanyakazi hana sababu asifanye kazi.